Ila mapenzi kuna kuchokana ndugu yangu. Unaweza ukaa huko kwenye mapenzi, mwisho wa muda jamaa akakuchoka asikwambie, lakini akakutafutia kisababu kidogo, mwisho wa muda akakuacha. Ila hata mwenyewe si unakumbuka juzi kati hivi hapo umeachwa na John.
Da. Hata
Ulipigwa kibuti.
usinikumbushe kabisa hayo mambo.
Kwa hiyo mambo mwenyewe unayajua.
Hindo DarCity Home.
255.
Hindo DarCity Home.
255.
Hindo DarCity Home.
255.
Hindo DarCity Home.
Ndiyo. Yeah.
Ndugu yangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani? Mbona upo serious hivyo? Unanitisha?
Wala hata sikutishi.
Bana, umeongea vizuri tunavyoongeaga bwana. Jambo nataka nikwambie nini? Kuna jambo gani kwema?
Kwema. Jana Shani aliniita. Tulia basi.
Nakusikiza.
Ah, haukuwa unaniangalia na sura hiyo.
Aya.
Aliniita akanielezea matatizo yenu mliokuwa nayo, akaniambia nimwombee msamaha, na akajaribu kunielezea kwa upande wake jinsi ambavyo tofauti zimetokea kati yenu. Kwa hiyo amejitetea kwa upande, kwa sababu mimi sikuwepo na wala sikuona hilo tukio, lakini alichosema kwamba bado anakupenda, anakuthamini, anakuhitaji na hakuna mwanamke yoyote ambaye anamhitaji zaidi yako.
Gari. Asante kwa taarifa.
Ni hivyo tu.
Si umetuma uje uniambie au?
Yaani ukiacha tu kutumwa nije nikwambie. Ameniambia kwamba nimuombee msamaha. Sasa unaniambiaje tu asante kwa taarifa? Ina maana hilo jibu lake yeye la yeye kuombea msamaha, ina maana jibu ni nini?
Diva. Yaani mimi nikisema simtaki Shani namaanisha. Yaani mimi nimeenda kule nimempelekea chakula ile siku. Namkuta yuko na modo mwenyewe anamuita modo msichana. Msichana kavaa nusu uchi, wako wanashikana viuno. Mimi naingia na kuta wanashikana viuno, ni picha gani hizo inaleta kichwani? Si umalaya tu. Nafika wanajifanya wamezubazuba, sielewi, wote tu ni kama vile wameshtuka kuniona. Mimi nikaacha chakula nikaondoka. Wewe unahisi pale hamna kitu kinaendelea? Mwanaume kabisa alijali na yule mdada alivyokuwa amevaa, natamani ungemuona. Anamuelekeza, anamshika kiuno, ndo maelekezo gani? Ana wapenzi wake huko kwa akae naye huko, mimi hapana.
Kwa hiyo yani wewe ulivyokuta yeye alijiteteaje?
Ajitetee nini? Kwanza nimewakuta wakashtuka. Mimi nikaacha chakula nikaondoka. Ananifuata, ananiita, sikumuitikia, ananipigia simu sikupokea.
Hebu tuache utani pembeni, tuongee in serious way. Kwa sababu kuna ile kwamba kakukera lakini ndani ya nafsi bado unampenda. Kwa hiyo kuniambia yani wewe Shani umtaki tena au ni vile tu kwamba amekukera lakini bado unampenda?
Simtaki tena. Aendelee na malaya zake huko, aendelee kuwapiga picha.
Yaani kabisa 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 umtaki kabisa, yani moja kwa moja.
Kwani wewe unaniona kama hapa naongea masihara? Simtaki ndio Shani, wala sina mpango naye tena.
Wewe. Au na mtu mwingine?
Niwe na mtu mwingine, niwe na mpango wa kuwa na mtu mwingine, wewe hayakuhusu. Na tabia ya kuwa unatumwa tumwa hiyo siipendi.
Sasa mimi si kama njiwa tupeleka salamu.
Sasa kwa nini kama amekosea asije kuomba yeye mwenyewe msamaha na kutuma wewe?
Sasa mimi upande wangu mimi najua yeye ameniita, ameniambia nje nimuombe msamaha. Na ujumbe wake mimi nimeufikisha. Na jibu lako tayari wewe ushanipa. Ah, tatizo liko wapi ndugu yangu?
Ndio uache.
Maana nasiameishi. Kwa sababu mimi ni nani nipinge? Nimekuja nimemwombea msamaha na mwenyewe umesema umtaki. Haya, mimi ni nani nikae eti na kulazimisha wakati nyinyi wenyewe ndio wapenzi mliamua na sasa hivi wewe mwenyewe umtaki umeamua mwenyewe. Mimi ni nani nikatae ndugu yangu? Mimi nimefikisha tu ujumbe niloletewa. Kwa hiyo maamuzi ambayo mwenyewe umeyachukua ni yako, mimi nikakuingilia.
Sawa, nimekuelewa, lakini nimekwambia acha hiyo tabia, siipendi.
Sasa jamani, mimi si nimeleta ujumbe, shida iko wapi?
Au hata ingekuwa wewe umeambiwa ujumbe huu umpelekee Diva, wewe usingeniletea? Ile lingekuwa ni tatizo. Au shida ni kwa sababu tumemuongelea Shani ndio kosa?
Na hiyo tabia uache. Kuwa una yeye anashindwa ni kuja kuomba msamaha anatuma mtu.
Mdomo koma. Kuchukua maelezo ya watu kuja kuyafikisha. Nimekoma kuanzia leo haka. Sifanyi. Kama ndio mwenyewe umeamua, haya shoga yangu, mimi ni nani nikubishie? Kwa hiyo nakula nini?
Sina appetite.
Ah, ngoja niagize zangu chipsi mimi nile, maana nina njaa mpaka sielewi hapa nilipo. Wewe mwenzangu naona umeshiba.
Sema kuna mshikaji wangu mmoja anakubariki sana kazi zako. Sema anakuogopaga kuingia. We si jini? Jini? Sema mchongo wenyewe umekaa kiwatu wake. Unacheka sasa. Lakini ndio mchongo. Kuna kampuni yao wanataka photographer. Sasa ili upate hilo deal, tunatakiwa kwanza unatakiwa upige picha kama 30 kama sample.
Ah.
Alafu ndio tuwapelekee tuwaonyeshe.
Hizo za kupiga.
Shani, nisikilize mimi sasa, picha 30 unapiga hao. Unapiga hao.
Nampiga nani?
Sasa unachukua muda wako hapa hata mimi tunapiga hapa 30. Si wenyewe wanakuja wanakuona hapa kipindi unafanya kazi.
Ngoja niwe modo.
Amudo wako yule kufanya ukaachika hapa mrefu kama ngunguni sura. Hebu mrefu kama nini?
Sikiliza. Huo mshikaji nani?
Ode mmoja msanii anaitwa Shulei. Unajua Shulei?
Eh.
Yule msanii ana kampuni yake sasa ine manage. Wanataka photographer pale. Permanent. Baba, ukipata hiyo kazi yule anatujua kuaminisha wale sasa.
Ngoja. Anatujua hatujui?
Yule sasa anatujua.
Ah, wale wa juu.
Mchongo umekaa fresh.
Sasa mpe Instagram link nini?
Baba, mchongo anataka kuja kukuona nini wewe? Studio unayo, vifaa vya picha unavyo, unatemeka.
Hamna, naona kuna ka process.
30. Bora ingekuwa mbili.
Poa, mwambie limeisha hilo.
Sasa lini sasa?
Sasa unajua mapambano time.
Hapo sasa hapa si hamna movement. Alafu yule demu naye kakata mguu nini, maana ilikuwa kidogo ukipiga picha mnaitana nje.
Ah, achana na hizo habari wewe.
Nitamisi vipoti.
Sikiliza.
Piga.
Mwanangu kama leo mpaka naenda kuchukua maji muda ule naenda kugongea maji kule.
Mpango kula viazi.
Kati ilikuwa mtoto chap kama upepo.
Ah, baba yuyu.
Oa, sikiliza. Nakuja.
Ah, ndugu yangu.
Sawa.
Kwa hiyo picha zangu.
Usiwaze.
Diva, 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 diva. Diva, diva. Mbona unalalalala wewe? Una mimba? Oh my goodness.
Kwani wewe ulitoka?
Eh. Haukuniona?
Hapa ni mahali nimepitia usingizi wala hata sijajua kama umetoka huko. Ngoja uko ndani.
Au una mimba?
Hata nikiwa na kuna ubaya gani?
Umekuwa kilaza kilaza sasa hivi. Okay.
Mbona kama una furaha?
Nina furaha sana. Yaani nina furaha sana.
Siri ya furaha.
Leo nimetoka mimi kama mimi unavyonijua kwa moyo wangu wote nimemfuata huyo Shani. Nikamwambia Shani, mimi na wewe basi. Yaani sikutaka mjadala, nimeenda kumwambia taarifa kwamba mimi na wewe basi. So I'm free. I'm single lady, ready to mingle. Free lady in town. Kwa hiyo sasa popote pale utakapokutana na Shani, wewe mchukulie Shani kama Shani, usimhesabu Shani kama shemeji yako. Na hata siku umkaribisha hapa ndani, nitapita kama siwajui, sababu atakuwa ni mgeni wako, sio mgeni wangu. Upo?
Sasa kama wewe uliyekuwa mtu wake umeongea hivyo, mimi ni nani nikubishie?
Yes, call me sasa hivi niko single, ready to mingle.
Ni huyu.
Na furaha sana, yani nilikuwa nipo yani kama nimebeba kitu moyoni, yani sikuwa, alikuwa ananitesa na kuniharibu kisaikolojia. Kwa hiyo sasa hivi najiona kama mpya. Najiona kama nazidi kupendeza. Yaani tangu nimwambie hivyo, najiona kama nimekuwa mzuri.
Mauzi ni yako mama.
Umekula nini rafiki yangu?
Ni nini? Si bora hata uliyetoka huko pengine ungerudi tena kipasei tule hapa.
Sasa sikiliza. Leo tunaenda kula sehemu dina.
We.
Nakupeleka. Sababu sasa hivi tumechelewa, kesho jiandae, tafuta msuko, unaenda kusuka kesho mapema.
Ah, tajiri kama tajiri.
Yeah. New single lady in town.
Hatari.
Basi ngoja nikaoge.
Haya, ukitoka na mimi nitakuja kujiandaa. Haya, sawa. Kweli huyu. Ah. Hatari.
Oya, vipi?
Bwana
Haya, umekuwa msomi lini mwenzetu?
Acha.
Ah, ndo usome.
Leo sina vipengele, wao waga hichi story fulani hivi cha Jack nini Collins. Nakifuatiliaga japo Kiingereza chake kigumu.
Picha zangu umemaliza au ndo inakuwaje?
Ule mzigo uko tayari. Sasa kwani siku ile ulichomoka vile yani dakika 90 yani alafu sikukuelewa.
Ah, mimi mchongo kama ule ushanikuta.
Ah.
Mchongo wa kuambiwa sijui chagua kazi na mahusiano. Ah, mimi ushanikuta. Alafu sasa huwezi kama mtu unampenda kweli huwezi kumweka kwenye position ya kuchagua. Especially kitu kinachomuingizia maisha. Kwa hiyo mimi nikamwacha mshikaji, nikabaki zangu single. Kaendelea na kazi yangu kama unavyoniona.
Hapo uko single.
Ah, mimi niko single.
Na mimi niko single. Tumingo. Ah, ila maisha ya mahusiano mazuri mwanangu.
Au sio?
Mahusiano.
Mwanangu. Hivi kumbe mapenzi bwana yana kumbe mapenzi yana usawa pande zote mbili rafiki yangu.
Kuna nini tena?
Mimi nikajua bwana ni wanaume tu wanawazinguaga wanawake, kumbe hata wanawake tunawazingua wanaume big time.
Wanawake muda mwingine nao wanakuwaga mieyusho. Kwani imekuwa?
Yaani uweze amini yule photographer wangu sasa hivi yuko single rasmi.
Kumekucha ehe.
Yaani kila nikifikiria kwamba eti mimi ndo chanzo au kwa sababu tu alikuwa ananionyesha mapozi na nini ndio imekuwa chanzo cha kuachika. Mimi namuona kama yule mwanamke alikuwa kama ana mambo yake, kama alikuwa
Au mwanamke ametumia hasira yule.
mimi sioni kama ni hasira, nadhani atakuwa ni mambo yake tu, alikuwa anatafuta sababu.
Au alidhamiria tu kumwacha.
Vitu kama hivyo.
Mambo amekuwa serious kiasi hicho.
Mimi na mshikaji tunaheshimiana sana, yani tuko kwenye, yani tuko kikazi kazi, sio tunaelewa, yani sio kitu ambacho natakiwa nikwambie sana.
Najua kazi zenyewe kuna kanamna fulani hivi.
Ila kama unampigia jembe sana mshikaji. Yaani
Hamna, mimi simpigii debe.
wewe unampigia sana debe mshikaji.
Unajua, lakini ukiangalia upande mwingine mwenyewe uko single ujue. Si unakumbuka juzi kati tu umeachwa.
Mimi naona mambo kabisa tusiongelee.
Ila mapenzi kuna kuchokana ndugu yangu. Unaweza ukaa huko kwenye mapenzi mwisho wa muda jamaa akakuchoka asikwambie, lakini akakutafutia kisababu kidogo mwisho wa muda akakuacha. Ila hata mwenyewe si unakumbuka juzi kati hivi hapo umeachwa na John.
Da. Hata
Ulipigwa kibuti.
usinikumbushe kabisa hayo mambo.
Kwa hiyo mambo mwenyewe unayajua.
Sema ngombe kitu. Mimi naona kama mapenzi hayajaumbwa kwa ajili yetu mwanangu.
Hayo cha muhimu hapa unajua nini? Bora tufanye kazi, mambo ya mapenzi tuachane nayo. Muhimu kazi, hela.
Speaking of kazi. Speaking of kazi.
Yeah.
Tukamwone designer kabla hajajikataa.
Kwa kweli, maana hapa hela tu ndio inahitajika.
Mwenzangu, mimi mapenzi yameshanishinda.